Nam, hujambo na karibu msikilizaji, lakini kwanza nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Karibu.
Shukran Skola. Rais wa Marekani Joe Biden ameanza safari yake ya kwanza nje ya taifa hilo tangu aingie madarakani na kutoa onyo kwa Urusi kwamba itakabiliwa na wakati mgumu ikiwa taifa hilo litajihusisha na mambo yasiyo na tija. Biden ameweka wazi nia yake ya kuimarisha uhusiano na washirika wa Marekani, hiyo ikiwa ni kumaliza uhasama uliokuwepo chini ya utawala wa mtangulizi wake Donald Trump. Rais huyo anatarajiwa kukutana na waziri wa Uingereza Boris Johnson ili kusaini makubaliano ya mkataba wa Atlantic utakaoangazia changamoto zinazokabili mataifa hayo mawili ikiwemo suala la usalama na mabadiliko ya tabia nchi. Mawakili wa mwanaharakati wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny wanasema watakata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama wa kupinga marufuku harakati zake za kisiasa. Majaji waliokuwa wakisikiliza kesi inayomkabili Navalny huko Moscow waliainisha mashirika yanayounganishwa na Navalny kama makundi yanayofanya kazi kinyume na sheria. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Dominic Raab ameelezea uamuzi huo kama shambulio kwa wale wanaopinga ufisadi. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba baada ya ajira ya watoto kupungua kwa miongo kadhaa, sasa tatizo hilo linaonekana kuongezeka kwa kasi zaidi kote ulimwenguni. Ripoti mpya iliyotolewa na shirika la kazi duniani inasema kuwa idadi ya watoto wanaofanya kazi imefikia milioni 160. David Nkya na maelezo zaidi.
Shirika la kuhudumia watoto la UNICEF linasema zaidi ya nusu ya watoto wanaofanya kazi wana umri kati ya miaka 5 na 11. Lakini sasa hofu inazidi zaidi wakati ambapo dunia inakabiliana na mtikisiko wa uchumi, huku shule kadhaa kote ulimwenguni zikiwa zimefungwa, jambo ambalo linadhihirisha kwamba mamilioni ya watoto watalazimika kufanya kazi ili kuweza kujikimu. Kusini mwa jangwa la Sahara pia kumekuwa na ongezeko la watoto wanaofanya kazi, huku UNICEF na shirika la kazi duniani wakitoa wito kwa shirika Universal Child Benefit kuzisaidia familia ili watoto waweze kwenda shule.
Na ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umehimiza serikali kupeleka wanajeshi na polisi zaidi katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Msemaji wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo Mathias Gillmann ametoa wito huo baada ya kuwepo kwa ghasia za hivi karibuni katika jimbo la Ituri. Hata hivyo, shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema kuwa hospitali katika jimbo hilo iliteketea na raia 10 kuuawa katika kijiji cha Boga mapema siku ya Jumatatu. Hii ni BBC.
Muhutasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako kulia kwangu studioni hapa na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni msikilizaji, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa Marekani Joe Biden amesema nchi yake itatoa chanjo milioni 500 za Pfizer kwa ajili ya kukabiliana na COVID-19 kwa nchi zipatazo 100 katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Karibu dozi milioni 200 zitasambazwa mwaka huu, huku zitakazosalia zitasambazwa ifikapo mwaka 2022. Marekani imekuwa katika shinikizo la kuongeza kiwango cha chanjo kwa nchi masikini duniani. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Commander-in-Chief, the President of the United States, Joe Biden.
Hatua hiyo inakuja wakati Rais Biden alipofika Uingereza, ikiwa ni safari yake ya kwanza nje ya nchi akiwa kama rais wa Marekani na kupokelewa kwa heshima zote za kijeshi. Mshauri wa masuala ya usalama wa Marekani Jake Sullivan ameiambia BBC kwamba Rais Biden anakuja kwenye mkutano wa G7 kusaidia kulimaliza kabisa janga la korona duniani, huku akikanusha kwamba nchi yake haijaonyesha jitihada za kutosha kuvikabili virusi vya korona.
Russia and China have certainly been far ahead in making promises.
Urusi na China hakika wamekuwa mbele sana katika suala la kutoa ahadi zisizotimizwa.
They have gone out and claimed they're going to deliver a whole lot more vaccine than they have.
Mara kwa mara wamedai kutoa chanjo nyingi zaidi kuliko walivyotoa, na pia wamepindisha maelezo yao na kudai makubaliano ili kuwapa watu chanjo.
And they have also twisted arms and demanded concessions in order to give their vaccine. The United States has not done so. And they have also twisted arms to give their vaccine.
Sasa Marekani haijafanya hivyo.
The United States has not done so.
Umati mkubwa wa watu ulijipanga kumsubiria Rais Biden awasili katika kituo cha ndege cha RAF Mildenhall huko Suffolk, wakiwa na hamu ya kupata mtazamo wa jeshi la anga. Biden aliwahutubia wanajeshi wa Marekani sambamba na kumkumbuka mtoto wake marehemu Beau ambaye alihudumu katika walinzi wa kitaifa. Amesema ataenda Geneva kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kuweka wazi msimamo wa utawala wake.
We're not seeking conflict with Russia. We want a stable, predictable relationship.
Hatutafuti mzozo na Urusi. Tunataka uhusiano thabiti unaotabirika.
Our two nations share incredible responsibilities, and among them, ensuring strategic stability and Holding Arms Control Agreement.
Mataifa yetu mawili yanashiriki majukumu makubwa na mazuri, na kati ya hayo ni kuhakikisha utulivu wa kimataifa na kudumisha Mikataba ya kudhibiti silaha. Ninachukua jukumu hilo kwa uzito, lakini nimekuwa wazi, Marekani itajibu kwa njia thabiti na ya maana ikiwa serikali ya Urusi itajihusisha na shughuli zinazokuwa na matokeo mabaya kwa dunia.
I take that responsibility seriously. But I've been clear. The United States will respond in a robust and meaningful way the Russian government engages in harmful activities.
Tayari tumeonyesha hilo.
We've already demonstrated that.
Rais huyo wa Marekani na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson watakutana kwa mara ya kwanza siku ya leo kabla ya mkutano wa G7 utakaofanyika kusini magharibi mwa Uingereza. Pia katika safari yake ya siku 8, Bwana Biden atakutana na Malkia wa Uingereza katika jumba la Windsor na kujiunga na mkutano wa kwanza wa NATO kama rais.
Taarifa yake Esther Luambano. Zaidi ya watu 19 wamefariki katika mfululizo wa mapigano nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wafanyakazi wa kutoa huduma za afya wanasema kwamba raia 10 waliuawa wakati hospitali ilipoharibiwa vibaya katika kijiji kimoja kilichopo mashariki mwa Boga. Miili kadhaa iliripotiwa kupatikana baada ya wakulima kulengwa karibu na mpaka kati ya Kivu Kaskazini na jimbo la Ituri. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Uvamizi wa mara kwa mara sasa umekuwa ukifanywa katika mkoa huo na vikosi vya ADF, moja ya vikundi vyenye silaha mashariki mwa Kongo. Mathias Gillmann, msemaji wa ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO, amesema kwamba kwa sasa msaada zaidi wa kijeshi na silaha unahitajika eneo hilo ili kukabiliana na vikosi vya waasi.
This area has been at
Eneo hili limekuwa katika hatari kubwa kwa muda mrefu sasa, kwa sababu ni mbali sana, ni ngumu sana kufika sehemu hii. Ni eneo kubwa, halina uwepo wa mamlaka ya serikali ambayo ni muhimu sana. Ndio sababu kikosi cha MONUSCO kwa kweli kinatamani kuimarisha uwepo wake zaidi, huku tukilisaidia jeshi la Kongo na polisi wa Kongo kwa uwepo wa jeshi lao na askari wao na polisi.
soldiers and policemen.
Licha ya serikali ya DRC kuchukua hatua mbalimbali za kulinda amani katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo, kumekuwa na mfululizo wa mashambulizi yanayofanywa na waasi na kusababisha vifo vya raia wasio na hatia. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa hivi karibuni ni kuyaweka majimbo hayo chini ya utawala wa kijeshi. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema huenda kuna mengi zaidi yanayopaswa kufanywa kabla ya eneo hilo kuwa salama.
Namni taarifa yake Halima Nyanza. Rais wa Botswana Mokgweetsi Eric Masisi anawasili leo nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku 2. Akitoa taarifa ya wizara hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Liberata Mulamula amesema Rais Masisi na mwenyeji wake Samia Suluhu Hassan watazungumzia masuala mbalimbali ya ushirikiano wa nchi hizo mbili na masuala ya amani na uchumi katika Jamhuri ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC.
Mbali na masuala ya ushirikiano wa kisiasa katika kutafuta amani, lakini msisitizo pia wa ziara hii utakuwa uhusiano wa kiuchumi na kibiashara kati ya Tanzania na Botswana, na tunaona uhusiano huu unazidi kukua, na ukiona kwamba kunakuwa na ziara hizi, umuhimu wake ndio huo, kuweza kuweka msisitizo, lakini kuweza kuendeleza mahusiano yetu katika nyanja hii.
Lakini pia Balozi Mulamula amesema mazungumzo mengine yatajikita katika kufanyika mikutano ya tume ya pamoja ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili.
Lakini kubwa zaidi, matumizi ya lugha ya Kiswahili nchini Botswana. Mtakumbuka mwaka 2019 ilipofanyika kikao cha wakuu wa nchi cha SADC hapa nchini, azimio kubwa lililotokana na kikao hicho ni kuendeleza na kuanzisha lugha ya Kiswahili katika nchi za SADC, lakini pia ukozi kutumika kama lugha ya mikutano ya vikao vya SADC. Lakini kwa upande wa Botswana, Botswana walilipokea ili azimio kwa kuona jinsi gani wataweza kuanzisha mitaala ya kufundisha Kiswahili katika vyuo vyao vikuu, lakini pia kuiendeleza katika mawasiliano kwenye Wizara ya Mambo ya Nje na wizara nyingine.
Ni waziri wa mambo ya nje wa Tanzania huyo Liberata Mulamula akitoa taarifa hiyo kuhusiana na ziara ya rais wa Botswana Mokgweetsi Eric Masisi hii leo, ambapo anawasili nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku 2. Taarifa hizo na nyingine nyingi, msikilizaji, unaweza kutembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com. Unaweza ukaona moja kati ya taarifa miongoni mwa taarifa ambazo zimesomwa zaidi. Mfahamu Evelyn Joshua, mjane wa TB Joshua. Hebu nenda pale uweze kusoma taarifa hii kwa kina zaidi. Utasa ulisababisha mahari yangu kurejeshwa. Soma taarifa hii kwa kina katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Lakini ni kwa namna gani Watanzania watamkumbuka TB Joshua, pamoja na mambo 6 ambayo Hukuwa ukiyajua kumfahamu mhubiri TB Joshua, mhubiri maarufu huyu kule nchini Nigeria. Taarifa hizo na nyingine nyingi, msikilizaji, tembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com. Asubuhi ya leo sura mpya kabisa ni ya nani? Subiri kwanza, kipenga kinalia kwanza, alafu nitakwambia. Jezi sijui nambari ngapi kavaa tisheti, ataniambia mwenyewe. Karibu sana Florian Kaijage, utuambie kuna nini katika michezo asubuhi ya leo.
Na asante. Mabingwa watetezi wa mashindano ya mataifa ya Ulaya maarufu Euro inayoanza kutimua vumbi kesho Ijumaa, timu ya taifa ya Ureno wameinyuka Israeli magoli 4-0 katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki uliopigwa usiku wa kuamkia hii leo. Magoli ya Bruno Fernandes aliyepachika mawili, Cristiano Ronaldo na Cancelo yalitosha kupeleka ujumbe mzito kwa timu nyingine zilizoshiriki katika mashindano hayo. Katika tenis, bingwa mtetezi wa mashindano ya French Open Rafael Nadal, raia wa Hispania, ametinga nusu fainali kwa mara ya 14 baada ya kumshinda Diego Schwartzman raia wa Argentina kwa 6-3, 4-6, 6-4 na 6-0. Kwa ushindi huo, Nadal anayeshika nafasi ya tatu kwa ubora duniani sasa atamvaa Novak Djokovic raia wa Serbia anayeongoza kwa ubora wa duniani katika mchezo wa nusu fainali baada ya kumbwaga Matteo Berrettini raia wa Italia kwa 6-3, 6-2, 6-7 na 7-5. Hatua huo utakuwa ni mchezo wa 58 kuwakutanisha wababe hao wa tenis, na mshindi kati yao atatinga fainali Jumapili hii kukabiliana na mshindi wa nusu fainali nyingine kati ya Stefanos Tsitsipas raia wa Ugiriki na Mjerumani Alexander Zverev. Tuangazie mashindano ya Olimpiki yatakayofanyika Tokyo, Japani, ambako mkuu wa kamati ya maandalizi Toshiro Muto amesema wanamichezo wote watakaoshiriki mashindano watafuatiliwa na mfumo maalum wa mawasiliano ya kielektroniki. Mfumo huo hautafuatilia nyendo zote za wanariadha hatua kwa hatua, bali utafuatilia kumbukumbu pale itakapotokea jambo muhimu kuhusiana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Ufuatiliaji huo wa wanamichezo utawahusisha pia waandishi wa habari wa kimataifa katika mashindano hayo yaliyopangwa kuanza Julai 23 na kumalizika Agosti 8 na kufuatiwa na Olimpiki kwa wenye ulemavu ya Agosti 24 hadi Septemba 5 mwaka huu. Tumalizie katika usajili wa wachezaji na makocha. Taarifa kubwa ni kuwa klabu ya Tottenham Hotspur nchini England imeanza mazungumzo na kocha wa zamani wa AS Roma ya Italia Paulo Fonseca ili awe kocha wao mpya kuchukua mikoba iliyowachwa wazi na Mreno Jose Mourinho aliyetimuliwa Aprili mwaka huu. Tottenham wanafanya mazungumzo hayo kwa tahadhari kubwa kutokana na kuvunjika kwa mazungumzo yaliyokuwa katika hatua za mwisho kabisa kati yao na kocha Antonio Conte raia wa Italia pia aliyeacha kazi Inter Milan baada ya kuwapa ubingwa wa ligi ya nchi hiyo maarufu Serie A.
Umenikumbusha wakati ule wakina, unajua makocha hawa kuna wakati naona kama huwa wanatwishwa sana mizigo ama wanastahili, kwa sababu kikaa kidogo tu timu isipofanya vizuri, kocha utaona mabango Wenger out, Mourinho out, nani out.
Timu ya mashabiki huwa haishindwi, na timu ikishinda watauliza mchezaji alikuwa nani aliyecheza, lakini timu ikishindwa kocha nje.
Hakuulizwa kwamba nani aliwa kocha. Bwana huyo ni Florian Kaijage. Umevaa fulana hujaniambia jezi nambari ngapi bwana mgongoni? Ama
Hii haina namba, uliwahi kuiona?
ila nataka nijue ukiingia uwanjani unagonga namba ngapi bwana?
Beki nambari 2.
Wewe umewaza sana, huyu si mchezaji. Asante.